Leo ni Jumatatu ya juma la 11 la mwaka. Karibu katika tafakari ya siku. Somo la leo linatoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 5 aya ya 38 hadi 42. Ndugu mpendwa, leo Yesu anatupa fundisho ambalo ni gumu kulipokea na kulitekeleza. Anasema tusilipize kisasi, bali tuwe tayari kulipa ubaya kwa wema. Kwa lugha rahisi, anatufundisha kuushinda uovu kwa kutenda mema. Hili fundisho linaenda kinyume kabisa na hisia zetu za kawaida. Kwa kawaida, mtu anapokukosea au kukuumiza, moyo huwa unataka kulipiza kisasi. Tunataka kulipiza kisasi kidogo ili haki itimie. Lakini Yesu anasema hapana, kisasi hakileti amani. Kisasi hakiondoi maumivu, badala yake huongeza mzunguko wa chuki, uhasama na vurugu. Yesu anatualika tuone zaidi ya maumivu ya muda mfupi. Anatuonyesha kwamba ukijibu ubaya kwa ubaya, unakuwa umeingia kwenye mzunguko ule ule wa uovu, lakini ukijibu ubaya kwa wema, unakuwa umevunja mzunguko huo. Hata hivyo, Yesu hatufundishi unyonge au kukubali kuonewa bila sababu. Hapana. Yesu hakumaanisha tusitetee haki au ukweli. Tunakumbuka kwenye maandiko matakatifu, Yesu mwenyewe alipigwa mbele ya kuhani mkuu na aliuliza, ikiwa nimesema vibaya, niambie kosa langu, lakini kama nimezungumza kweli, kwa nini wanipiga? Hapo Yesu alionyesha wazi kwamba kutetea haki ni jambo sahihi, lakini hakurudisha kisasi. Hivyo basi, Mkristo anatakiwa kuwa jasiri, jasiri wa kusema ukweli, jasiri wa kusimama upande wa haki, lakini pia jasiri wa kutokubali moyo wake uharibiwe na chuki na kisasi. Ndugu zangu, kisasi kinaonekana kama suluhisho la haraka, lakini mara nyingi huleta maumivu zaidi. Mtu akilipiza kisasi huzaa kisasi kingine, na hivyo mzunguko unaendelea. Lakini mtu akiamua kusamehe, hata kama ni vigumu, anakuwa amefungua mlango wa amani. Yesu mwenyewe ndiye mfano wetu mkuu. Aliteswa, alidharauliwa, alitukanwa na hatimaye alisulubiwa bila kosa lolote. Angeweza kulipiza kisasi wale waliomtesa, lakini hakufanya hivyo. Badala yake, akiwa msalabani, aliomba, Baba, uwasamehe kwa maana hawajui watendalo. Huo ndio ushindi wa kweli wa upendo juu ya chuki. Leo hii Yesu anatualika tufanane naye. Katika familia zetu, kazini, shuleni na jamii kwa ujumla, tutakutana na watu watakaotuumiza au kutudharau. Lakini tumeitwa kujibu tofauti, si kwa chuki bali kwa wema, si kwa kisasi bali kwa msamaha. Tukifanya hivyo, hatudhoofiki, bali tunakuwa na nguvu ya kiroho, tunakuwa vyombo vya amani ya Kristo hapa duniani. Tuombe leo neema ya moyo mpya, moyo unaoweza kusamehe, moyo unaojua kusimama kwenye haki bila chuki, na moyo unaoshinda uovu kwa wema kama Kristo alivyofanya. Akubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.